Habari za kimichezo ambazo kwa sasa pia zimekuwa ni midomoni kwa klabu tofauti tofauti. Basi unaambiwa klabu ya Azam FC wana lambalamba kupitia mwekezaji wao Azam Bakhresa, of course amezidi kutilia nia ya kuweza kuharibu baadhi ya vikosi kwenye klabu ya Simba na klabu ya Wananchi, kwa sababu mpaka muda huu ni kwamba ameweza kufanya yale maangamizi ya kuweza kuweka ofa kwa Henock Inonga Baka, lakini kwa klabu ya Wananchi unaambiwa ofa iliweza kupelekwa ni kwa Clement Mzize ambaye anahitajika sana na klabu ya Azam wana lambalamba. Lakini kwa Henock Inonga Baka pia ni miongoni mwa wachezaji ambao nia ya Azam ipo, na ukisikia fulu mkoko kikosi cha CAF cha klabu bingwa mwaka 2024 mwaka 2025, basi bila shaka kuweza kuwapata wachezaji kama Henock Inonga Baka huenda ikawasaidia sana klabu ya Azam FC wana lambalamba, japokuwa pia deal ambalo linasubiriwa kuweza kuwa deal done ambaye ni kwa Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa klabu ya Wananchi. Endapo kama ataweza kufanikiwa kupata saini ya Henock Inonga Baka, beki kisiki ambaye anaweza kupata nafasi ambayo itakopo ni nafasi pekee sana kwenye klabu ya Azam, lakini pia kuweza kumpata mchezaji ambaye ni striker ambaye ni Clement Mzize pia anaweza akawasaidia sana katika michuano ya kimataifa, huku Kipre Junior, huku Clement Mzize. Lakini tukirejea nyuma, basi bila shaka Yannick Bangala Litombo, Henock Inonga Baka, Mkongo mwenzie Kongo DRC inaendelea kupepea sana, lakini taarifa ambayo mpaka muda huu klabu ya Azam inagombania nafasi kwa udi na uvumba kuweza kupata saini ya Henock Inonga Baka, na tayari ofa ameweza kuiplace kwenye klabu ya Simba, hivyo inasubiriwa muda na wakati sahihi wa wakala, lakini pia na mwenyewe Henock Inonga Baka kuweza kuchagua chaguo lake la moyoni kwenye timu husika. Tukutane kwenye comment.